Makaburu wa Afrika Kusini, wale makaburu walichokuwa kikifanya kilikuwa ni kwa mujibu wa sheria. They have their laws. They have their policy. Hitler alikuwa na policy zake, alikuwa na sheria. It was legal na mfumo wake ya Gesetz, law is law. Sheria aliamini sheria ni sheria. Lakini tunapoangalia zoezi la uchaguzi, maana yake lazima liwe lenye kuwajibika, lenye uwazi, lenye kutoa heshima na thamani ya kura, lenye kutabirika na lenye usawa. Haya ndiyo mambo tunayoyaangalia katika uchaguzi, na mara zote nimesema ni katika hatua zote za qualitative, yani zile hatua zinazoanza uteuzi wa wagombea, mawakala, elimu ya mpiga kura, kituo cha kupiga kura, usimamizi, utangazaji wa matokeo, ujumuishaji wa matokeo na upingaji wa matokeo. Haya ni maeneo muhimu mno katika kuthibitisha uthabiti wa mfumo wetu wa uchaguzi. Katika hali tuliyoiona kama TLS, tuliona mgawanyiko huu ni mkubwa sana na hauna afya. Kwa hiyo tulianza mchakato kwanza kujaribu kukutana na pande zote, kila upande ambao una changamoto zake. Na tulikutana katika maeneo, kila upande eneo lake, na baadaye tukakutana nao pamoja kama taasisi. Kwenye taasisi za dini tulikutana na baadhi ya taasisi kama TEC, tunasema kusema TEC, BAKWATA, CCT na Shura ya Maimamu. Hawa nia yetu ilikuwa ni kupata mtizamo wao kama viongozi wa dini wameona nini. Pili, tulijaribu kupata mawazo na kuonana na vyama vya siasa vile vile, lakini hivi tulienda kwenye vyama ambavyo ni members wa TCD, ambao ni CUF, ACT Wazalendo, Chadema, NCCR Mageuzi na CCM. Katika vyama vya siasa, kwa bahati mbaya wenzetu wa CCM hawakupata nafasi ya kushiriki nasi, japo tuliwaalika na tukasogeza hata mbele tena ili tuweze kukutana nao, lakini walitujibu kwamba ofisi ya katibu wao mkuu haijateua mtu wa kuja kwa sababu wako kwenye shughuli za uteuzi wa wagombea, kwa hiyo hawataweza kufika. Lakini vile vile tulikutana na watu mashuhuri wenye heshima na ushawishi katika masuala ya kijamii, kisheria, kisiasa na kiuchumi. Na tulikutana nao ni mwendelezo toka Aprili tunafanya hiyo kazi kwa kutumia gharama na kiasi kidogo cha pesa tulichonacho, lakini nia yetu ni kuhakikisha tunakuwa na Tanzania yenye haki, amani na yenye kuthamini utu. Vile vile tulikutana na asasi za kiraia katika michakato hii ya majadiliano. Tulikutana na asasi za kiraia kama Legal and Human Rights Center, Tanzania Human Rights Defenders Coalition, Tanzania Women Lawyer Association, Tanzania Media Women Association, MCT, Jukwaa la Katiba, Shirika la Vijana la Bridge for Change, Twaweza pamoja na Wajibu. Wote hawa tulikuwa tunakutana ili kujaribu kuangalia mchakato na hali nzima ya kidemokrasia na namna ambavyo tuweze kuingia kwenye uchaguzi tukiwa wamoja kwenye zoezi la uchaguzi. Tufanye uchaguzi tukiwa wamoja, tumalize tukiwa wamoja, asiwepo wa kuachwa nyuma. Lengo kuu la majadiliano haya yalikuwa ni kujadili masuala ya haki, amani na utulivu, kwa sababu kumekuwa na msisitizo mkubwa sana wa amani katika taifa letu, lakini watu wakasahau haki. Amani ni macho, Haki ni nuru. Ukiwa na macho hakuna nuru, huwezi kuona. Kwa hiyo hakuna amani unayoweza kuizungumzia bila kuwa na haki. Kwa hiyo lazima uanze na haki. Kufikiri kuna kitu kinachoitwa amani labda cha kijani au bluu au njano kwamba kiko mahali, it's an illusion. Hakuna amani. Haki ndio inazaa matunda kama amani, furaha, mshikamano, umoja. Yote hayo ni matunda yanayotokana na kitu haki. Kwa hiyo msisitizo wetu tulikuwa tunataka tuuangalie uchaguzi wetu kwenye mfumo wa haki, amani na utulivu. Na katika hili tuwapongeze wataalamu na kamati yetu ya kitaalamu ya TLS ya mambo ya sheria na katiba ilichambua sheria zote. Kwa hiyo tulikuwa hatufanyi kazi ya kubahatisha. Tulisikiliza malalamiko. Anayesema nilishafanya marekebisho yamekamilika, Oktoba tunatiki. Anayesema no reform no election, kwa nini? Na anayesema piga kura linda kura, kwa nini? Maeneo yote haya tuliyapitia, tuliyaangalia, tuka-identify. Na kupitia mijadala hii tuli-identify maeneo 21 makubwa ya kikanuni. Lakini katika hayo maeneo 21 kuna maeneo 6 muhimu sana ya kikanuni ambayo tulifikiri kwa muda mchache uliobaki yakifanyiwa kazi tutaingia kwenye zoezi la uchaguzi tukiwa pamoja. Lakini vile vile tuliangazia swala la utulivu, haki na equitable participation kwenye democratic space. Hatukufumbia macho kwa sababu tulikuwa tunaangalia kwa ukweli na usawa. Na moja ya maeneo tuliyoyaangalia katika mkutano mkuu wa amani na maazimio na kupitia maazimio ya mkutano huo uliofanyika tarehe 9 Agosti 2025 pale Vizano Hotel mjini Dodoma, tuliwakutanisha wadau wote wanaohusiana na masuala ya uchaguzi, masuala ya demokrasia, na tukajadili kwa kina na tukaona kwa dhati kwamba lipo tatizo. Mzee Mwinamila kama sikosei aliwahi kuimba wimbo wake, alisema maofisi maviwanda yamejaa uchafu, mbona unaficha moto, moshi umeonekana. Kama sikosei ni Mzee Mwinamila aliwahi kuimba huu wimbo. I'll stand to be corrected. Tusikatae, tuliona sio vema kupuuza malalamiko yanayotolewa na watu. Kwa hiyo katika kikao cha wadau wote waliona ni muhimu kuundwa kwa kamati shirikishi yenye uwakilishi mpana wa makundi yote ya kijamii ili kuainisha hatua za dharura za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwa ajili ya kuhakikisha haki, amani na utawala bora unadumishwa nchini na kuhakikisha changamoto za zoezi la uchaguzi zinapatiwa ufumbuzi kwa njia ya mazungumzo na maridhiano. Kwa hiyo kilichozungumzika ni kwamba tatizo lipo na marekebisho yalifanyika, lakini kuna maeneo muhimu ambayo yaliyotakiwa kufanyiwa marekebisho na yaliyokuwa na changamoto za kweli hayakuguswa kabisa na marekebisho. Kwa hiyo hoja ya Chadema kwamba kuna changamoto katika reform ni halali, huwezi kuipuuza, kwa sababu uchaguzi una maeneo mawili, qualitative process na quantitative process. Na unapoona haki yako imekiukwa, kuna taratibu za kufuata kisheria. Taratibu, kama unalalamika kulikuwa na mgogoro ndani ya chumba, uonyeshe fomu namba 14 na 15 ziko wapi, uonyeshe barua ya uteuzi wa wakala, Uonyeshe fomu yako ya matokeo. Sasa ukienda kwenye kanuni, vitu vyote hivi vimeonekana ni hiari, yani unaweza ukapewa au usipewe, lakini kwenye sheria imeachwa vile vile, proof beyond reasonable doubt. Ili uthibitishe kwamba umeibiwa, lazima uwe uthibitishe pasina shaka yoyote. Lakini kanuni zinakunyang'anya vithibitisho vyote na kuweka ni hiari, it's option. Na hili ndio eneo lenye tatizo. Huku ndiko watu wanakokimbia na masanduku ya kura, huku ndiko zinakoletwa kura feki tulizoziona na mambo kama haya. Sasa ukiwa na kanuni ambazo zinasaidia uhalifu, yani haziweki strictly adherence. Kazi ya kanuni ni kuipa meno, kuipa nguvu sheria, kuhakikisha ufanisi katika kufikiwa lengo. Lengo la kuwa na form 21 A, B labda na C ni ili tuwe na uthibitisho wa fulani alipata kura ngapi katika kile kituo. Utasemaje fomu hii ni option, unaweza ukapewa ikiwepo au isiwepo? Swala la pili ni swala la kupiga zoezi zima la uchaguzi. Zoezi zima la uchaguzi sio zoezi la tume, sio zoezi la serikali. Kazi ya uchaguzi ni zoezi la umma chini ya ibara ya 8. Tume isimiliki uchaguzi kama mali yake. Sasa hizi unaona mpaka asasi za kusimamia zinachaguliwa, asasi zenye reputation. Tumepokea haya mambo kwamba asasi nyingine kubwa tu hazipo. Kwa mfano asasi zenye uzoefu mkubwa kama Legal and Human Rights Center, huwezi kuniambia inakosa sifa za kusimamia uchaguzi. Lazima watu waangalie, kuwa watazamaji waangalie uchaguzi, waone nini kinaendelea, wapate kutoa maoni yao, wapate kutoa ushauri wao. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tuliona kwamba kuundwa kwa kamati ya pamoja, na mantiki ya kuundwa kwa kamati hii ni kulifanya zoezi hili kuwa la kiraia, kwa sababu mara nyingi zoezi hili tunafikiri ni la wanasiasa tu. Tukianza kujadili katiba, sheria, nini, wanasiasa wanakaa wanafikiri ni wao wakijadili wamemaliza. Sisi tunafikiri kwamba zoezi hili ni la umma. Ndio maana tulikuwa tunasema kuwe na kamati ya pamoja ambayo ina lengo zuri la muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Muda mfupi ni maeneo gani ya msingi yafanyiwe kazi ili watu waingie kwenye uchaguzi. Kwa sababu kwa mfano tukupe mfano, kwa sababu sisi kama TLS tunapenda kuzungumza mfano halisia. Kuna chama kimepewa amri kisikae hata ofisini, kisifanye kazi yoyote kipindi hichi cha uchaguzi. Mwenyekiti wake yuko ndani, chama kimefungiwa kisifanye shughuli zake. Mgogoro uliopo mahakamani ni mgogoro wa mali, lakini unamzuia mwananchi aliyoko Mpitimbi, mwananchi aliyoko Elikiushini, mwananchi aliyoko Kazuramimba, mwananchi aliyoko Busokelo asifanye shughuli yoyote ya siasa, hata ya kuchukua fomu kikatiba. Unaambiwa kuna injunction imezuia, afu kesi inaahirishwa wiki 3 wiki 4, na zoezi la uchaguzi linaendelea. Na mind you, chama hicho kina lot ya karibu 40% ya chaguzi zilizopita. Kwa hiyo kwenye ushindani wa kidemokrasia hiyo haileti picha nzuri, tunakosa credibility, tunakosa integrity. Ndio mambo tunaotaka tuzungumze. Kwa hiyo kwa nini tulisema tuunde kamati hii? Maana yake mambo mengi tukielewana na kuwa na hekima na kulitazama taifa hili na kujua uwepo wetu hapa ni dhamana, hekima inaweza ikazidi sheria. Kwa sababu kwa mfano hata sheria ikisema mtu hapo, unamkuta mkurugenzi anajificha chini ya meza. Sasa chini ya meza ile inahitaji sheria gani? Si ni kukosa hekima? Anajificha chooni, anakimbia ofisi, yule mtu amekosa hekima tu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukikaa kama taifa kuzungumza, tuliona wenzetu watakuja. Kwa hiyo sisi moja ya jambo tulilokuwa tukishauri ni watu tuangalie namna taifa, tuangalie namna bora ya kuona hawa wenzetu wanalia. Kwa nini wanalia? Unajua wote tulikuwa tunakuwa kule mitaani, kila mtaa ulikuwaga na kaka mmoja mkorofi anayejifichaga kwenye kona kunyang'anya pesa zile ulizopewa za kwenda nazo shuleni, sisi tuliosoma zamani. Kwa hiyo ukijificha nyumbani kwamba siendi shule, mzazi alikuwa akwambia tu nenda shule, anakushika mkono ili umpite kaka jambazi pale ndio uendelee kwenda shule.
Hichi kilio cha Chadema ni sawasawa na mtu anayelia kwamba pale nikipita na nyang'anywa. Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia ndio mfumo wa kitaifa kukaa mezani na kuzungumza.